Okay. Karibuni sana katika channel yetu ya Imani Music. Katika channel yetu tunakuwa tunaelekezana na kushare masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Okay. Leo nimewaleteni tutorial mojawapo pia inayohusu mixing, namna gani unaweza kumix sauti ndani ya Cubase. Okay, Cubase 5, ambapo leo nimewaleteni ni namna gani vipi unaweza kumix sauti za gospel, sauti nyingi. Okay. Okay, awali yote bila kupoteza muda tusikize msanii wetu alikuwa amesoundije. Aliimba hivi.
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia. Tutaelekea wapi? Tukimbilie wapi? Machozi na mengi dunia. Oh, yoyo huzuni, ubaguzi mwingi watokea, twashindwa tukimbilie wapi? Huzuni yo, huzuni ye, huzuni dunia hii.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida.
Magonjwa na vifo,
Magonjwa na vifo yatawala ulimwengu kote.
Okay, ilikuwa inasikika kwa mtindo huo, inasikika kwa mtindo huo, ambapo hapa kuna chorus na verse kama kawaida, mara nyingi kuna tenga kati ya verse na chorus. Okay. Oh my God, oh my God, oh my God, which is okay, sorry, kuna nini hapo? Okay, by the okay, hapa nadhani tuendelee, ambapo hizi za kwenye tuanze na chorus kwanza.
Machozi
Ni mute beat, twende chap chap kidogo. Tumute beat, ni mute na hizi nani.
Mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo,
Okay, nilimute ni
wengine wakiumia dunia. Tutaelekea wapi? Tukimbilie wapi? Machozi na mengi dunia. Oh, yoyo huzuni.
Niliadi autotune, ilikuwa na sound kwa mtindo huo. Ukiadi autotune nadhani ni kwenye verse tumute kila kitu hapa. Tuangalie sauti yetu ilikuwa ina sound je. Kwa kitu cha kwanza hata hapa nitamute autotune hii.
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia.
Okay, nadhani ni kadi ya autotune kuna sound hii.
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia.
Kuna sound hivyo, ni kuna vitu nilichukua nimecheza cheza navyo hapo. Kuna sound hivyo na autotune. Kwa kitu cha kwanza nikaingia hapa nikadi compressor.
Tutaelekea wapi? Tukimbilie wapi?
Tuchukue tu
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia. Machozi
Okay, tuchukue kipande kidogo ikuwe na sound hivyo. Au tu nilikuwa nimecheza na hii hapa gain na peak reduction, tumia compressor ya wave, nilikuwa nimeseti kwenye mfumo huo. Okay, kitu kingine ni kadi hii filter ambapo ilikuwa ina sound hivi.
Mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia.
Nikawa nimekatakata zile harsh voice ambazo zinakuwa zinaumiza nini, nikakata nikakata, nikaiacha namna hiyo. Kuna sound kwa mtindo huo. Nikaadi kitu kingine stereo enhancer. Okay, nikaweka nani kuna kitu niliweka hapa. Okay, kinaitwa mastering light speed kwa ajili ya kulainisha tu sauti yangu.
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia.
Kina sound hivyo. Alafu pia nikachukua tena nani nyingine nikazipandisha hizi high frequency kidogo, nikatumia hii equalizer ya FabFilter Equalizer 3 EQ. Okay, nikatumia NSI kwa ajili ya kukata nani hizi ambazo nadhani naweza nikakata, naweza kukata mpaka 10 hivi, kwa sababu sauti yangu ilikuwa safi. Hii inafanya kazi ya kutoa zile nani, kunakuwa na saundi ambazo hazitakiwi kusikika kwenye sauti, kwenye vocal. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya hivyo, nikawa nimetumia hii inaitwa PS22 speed stereo, ambapo hii
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine
inaleta inasogeza sauti mbele. Okay, nikatumia na hii VQ ambapo hapa ilikuwa ina sound hivi. Hii ni kama sorry, hii ni kama EQ pia. Nilikuwa nimecheza na hii HMF zile high frequency ambapo ilikuwa ina
wakiumia dunia. Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo,
kwa kuna sound hivyo. Nikadi na dieza. Okay, dieza niweze nikadi hata 20 na kitu, hata 25, kata zile SS.
Wengine wakiumia dunia. Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine
Okay, nikaadi na FX channel ambapo nilikuwa nimeadi delay. Okay. No, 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 in verse.
Wakiumia dunia. Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo,
Sikuweka sana, naweka kidogo. Nikadi na hii hapa reverb ya kwenye wave kuna sound hivi.
Wengine wakiumia dunia. Machozi mengi tuliyapitia,
Kwa nimecheza cheza na tu vitu kidogo humu, reverb naweza nipunguzia kidogo namna hii, kwa angalau safi kabisa. Okay,
wengi wakisema ni kwazo, wengine
tusikilize pamoja na beat kuna soundije.
Machozi mengi tuliyapitia, wengi wakisema ni kwazo, wengine wakiumia dunia.
Taelekea wapi? Tukimbilie wapi? Machozi na mengi dunia. Oh, yoyo huzuni, ubaguzi mwingi watokea, twashindwa tukimbilie wapi? Huzuni yo, huzuni ye, huzuni dunia hii.
Nilikuwa sijaiwasha ile autotune. Okay, nadhani inasikika hivyo. Chorus nilimaliza kwa mtindo huu, nisichukue muda mrefu sana. Nani verse. Okay, chorus ilikuwa inasikika kwa mtindo huu. Tuanze na chorus. Kama kuna kitu utakuwa hujaelewa basi unaweza comment hapo nikakuelewesha. Chorus nikaweka sasa chorus kwa sababu naona ni sauti zilikuwa ni nyingi, nikazimake kwenye, nikatengenezea grupu zake kwanza. Ndio maana unaona sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti nyingi sana hizi. Niliona nisimix kwenye sehemu moja taaribu, na mara nyingi sauti za namna hii ni bora kuzitengenezea grupu zake. Hapo kuna vitu ambavyo unakuwa unaviepusha, kwa mfano hata compressor inakuwa inafanya kazi kwa urahisi, unakuwa hujaipa mzigo compressor kwa sababu kila sehemu naweka compressor. Nadhani ndo maana nilikuwa nimetengeneza kila group. Okay, tuanze na sauti ya kwanza.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote
Okay, nizizime hizi kwanza. Okay, ina sound hivi.
kuna shida. Magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Sauti ya kwanza ya kiume na ya kike zilikuwa zimechanganywa. Okay, tuanze na kwenye chorus kwa sababu kwenye tusikize na sauti ya pili.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Okay, hapo tayari nilikuwa nimemake kitu cha namna hiyo. Tusikize na ya tatu pia, tumute hizi.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi?
Kuna sound hivyo. Hii ilikuwa sauti ya nne jamani. Okay, sauti ya tatu kuna sound hivi. Wela hii sauti ya
Kuna shida, tukimbilie wapi?
Kwa ni ya pili.
Shida, tukimbilie wapi? Kuna shida, magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida.
Okay, ilikuwa ni sauti ya tatu. Okay, nadhani sauti zote Kuna sauti moja, mbili, tatu, nne, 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 sauti nne. Kwa zote kwa ujumla zilikuwa zina sound hivyo.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida, magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Okay, niangalie ni vitu gani ambavyo, tuangalie ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimevipiga ndani ni no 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 nimevi apply. Okay, nimevi apply ndani ya hii mixing kwenye chorus. Okay. Kwa kitu cha kwanza kwenye chorus nilikuwa nimeadd, kwa sababu zile nani nilikuwa nimeziwekea compressor kila sehemu, kwa kitu ambapo ndo naona kila sehemu pana compressor yake, kwa nadhani hainipi shida. Huku nilikuwa nimeendelea na mixing nyingine. Kwa kiingia hapa kwenye no ni kwenye chorus nikaadd nani,
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida.
Nikakata hizi low zisikike sana hizi low frequency. Okay, nikawa nimekata zile harshness voice ambazo zilikuwa zinaumiza, nikakata.
Tukimbilie wapi? Kote kuna
Ikuwa sound hivyo. Nikaadd na hii cube nikawa
shida. Tukimbilie wapi? Kote
Okay, na kitu kingine nikaadd tena hii nani,
kuna shida, magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Nikawa nimeongeza hizi high frequency. Okay, kitu kingine, samahani naenda chap chap jamani, nikaadd chorus.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida.
Ona chorus na
Tukimbilie wapi?
Kwa nikaweka mixing nzuri ambayo ni 10. Hii inalainisha tu sauti ikawa laini. Nikaadd NSI ambayo naweza nikaadd hata kwenye 20.
Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna
Nikaadd na de-esser, weka hata mathalan 20 na
shida. Magonjwa wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi?
Nikaadd tena na niliadd mbili. Hapana bwana, hii nilimute. Okay,
Kote kuna
nadhani hapo ilikuwa imekaa hivyo. Nikaja nikaweka na zile nani kama kawaida, nikatengeneza zile FX kama kawaida, nadhani nimeonyesha ambapo ilikuwa ina alafu kwenye nani nilikuwa nimewekea pia na EQ nyingine, kuna vitu nilikuwa nimevikata huku ili kwenye live visilete shida zile low frequency. Okay, kwa ilikuwa inafanya kazi hii, nikiwasha kila kitu.
Shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Tusikize pamoja na biti.
Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Tukimbilie wapi? Kote kuna shida. Magonjwa na vifo vyatawala ulimwengu kote.
Shukrani sana kwa wote ambao mlikuwa pamoja na mimi kwenye hii tutorial. Tuzidi kuomba uzima kwa Mungu. Nadhani tutorial zingine nitakuwa nazileta pia, ni jinsi gani unaweza kutengeneza beat nini za mixing. Kama una shida yoyote ya plugin, mixing template hizi na vitu vingine, unaweza ukanitafuta, namba ya WhatsApp ipo hapo chini, nitaiacha chini ya hii video. Karibuni sana. Okay.